Na kwa siku ya leo ningependa nizungumzie somo ambalo linahusiana na saratani ya matiti kwa kina mama, yani breast cancer. Kuna kemikali ambazo huweza kupelekea saratani ya matiti hasa kwa kina mama, tunaita carcinogenic agent, au kemikali ambazo huweza kuchochea saratani kwa kina mama. Saratani kwa kina mama inaweza kusababishwa na vitu vingi sana, na siku ya leo ningependa nikuelekeze juice special au juice maalum kwa ajili ya saratani ya matiti kwa kina mama, yani breast cancer, ambapo tunaenda kutumia matunda aina tatu. Mchanganyiko huo inafaa zaidi kupambana na kemikali au chembechembe ambazo zinaweza zikapelekea saratani ya matiti kwa wakina mama. Na hivi vitu vitatu inatakiwa uvizingatie sana, na uwe unatengeneza juisi hii na unatumia mara kwa mara ili ujiepushe na saratani.
Pia ya
Juisi hii kwa upande mwingine inaweza ikafaa hata wakina baba, hasa wale ambao wana wasiwasi kwamba wanaweza kapata saratani ya tezi dume, yani prostate cancer. Kwa hivyo ni vizuri tukavitumia mara kwa mara juisi hii. Angalau unaweza ukatengeneza juisi ukatumia mara tatu kwa wiki, inaweza kukusaidia sana sana. Bila kupoteza muda, tuweze kuangalia hivyo vitu vitatu. Tunda aina la kwanza tunaita ni tunda la komamanga kama inavyoonekana.
ambapo
Kwenye mkomamanga kuna phytochemicals aina ya polyphenols ambayo ni nzuri sana katika kupambana na chembe chembe au kemikali ambazo zinaweza zikapelekea saratani. Na utafiti huu ulifanyika katika chuo kikuu cha California, USA, huko Riverside. Lakini pia inasaidia sana vidonda vya tumbo. Mfano ukichukua ganda hili alafu ukalikausha vizuri, then ukasaga ukapata unga, inaweza kusaidia sana kupambana na vidonda vya tumbo, lakini pia inaweza kusaidia kupambana na ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo hiyo polyphenols ambayo inapatikana kwenye mkomamanga basi inaweza. Lakini kitu cha pili, ndugu mtazamaji, tunaenda kutumia carrot.
faa zaidi.
Carrot kama inavyoonekana. Karoti ni nzuri sana. Hii ni aina ya mboga kwa sababu kwenye carrot tunapata phytochemicals nyingi, tunapata pia provitamin A ambayo mara nyingi ikishaingia mwilini hubadilika na kuwa vitamin A, na ndio maana watu wengi tunashauriwa tutumie carrot kwa ajili ya matatizo ya macho, kwa sababu vitamin A husaidia seli za macho kuweza kuona vizuri, yani eye cells. Lakini pia hupambana na kitu kinachoitwa dermatitis, yani mwasho kwenye ngozi. Na pia carrot ikiambatanishwa na cabbage inaweza ikafanya vizuri sana katika swala zima la kupambana na saratani ya matiti. Kitu kingine ambacho tunaenda kutumia ni mbegu aina ya chia seeds au unaweza ukatumia flax seeds. Zote zinaweza zikafaa. Flax seed au chia seed ina mafuta mazuri sana aina ya omega ambayo yanaweza kasaidia sana katika swala zima la kupambana na saratani ya matiti, yani breast cancer, lakini pia hata saratani ya tezi dume, yani prostate cancer. Na tunasema kwenye flax seeds au chia seeds kuna phytochemicals nyingi sana kama hizo phytoestrogens, mojawapo ni lignans ambayo inafanya vizuri sana katika swala zima la kupambana na saratani. Wengi wamekuwa wakitumia katika kupunguza uzito, lakini ina kazi nyingi sana. Na pia tunapenda kushauri watu kwamba unapotumia flax seed au chia seeds, basi ni vizuri ukazisaga kwenye blender ili iwe katika mfumo wa unga, yani powder, ili iweze kube absorbed au kufyonzwa kiurahisi katika tumbo lako na uweze kupata matokeo mazuri. Bila kupoteza muda, ndugu mtazamaji, tunaenda kuandaa juisi yetu kwa ajili ya breast cancer.
Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshaandaa mchanganyiko wetu. Kama unavyoona hapa, hii ni chia seed tumesaga, imekuwa ni unga kabisa. Lakini pia hapa kuna mkomamanga na pia kuna carrot. Kwa hiyo mchanganyiko huu tunaenda kusaga mchanganyiko wetu kama inavyoonekana.
Saga kwa pamoja
Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona, hii ndio juisi imekamilika.
ina rangi nzuri.
Napenda kutumia juisi hii au mchanganyiko huu mara kwa mara, itakusaidia sana ndugu mtazamaji na.